Na mtazamaji wa Biomedia Channel, habari za wakati huu, natumai kwamba uko safi kabisa. Lakini kwa upande wa Official Rose D niko salama na tayari nimefumbata habari mbalimbali yale ambayo yameweza kujiri katika ulimwengu wa matukio na burudani. Karibu sana tuziangazie taarifa mbalimbali, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment. Ni mwanadada Mange ambaye amemvaa Diva Wasafi mara tu baada ya kuandika ujumbe mzito, kifo cha mbunge wa viti maalum Halima Iddi Nassoro. Habari hii imekaaje? Undani wa taarifa hii unaongozana na mimi mpaka tamati. Ni story ambako imeanzia pale alikoandika mwanadada Diva wa pale Wasafi, anasema nachukia sana kifo, sijui kimeumbwa kwa nini, lakini naamini kazi ya Mola haina makosa. Kifo kimemchukua mama yangu Rose nikiwa bado mdogo sana. Sikupata nafasi ya kuishi naye, kunifahamu wala kufurahia upendo wa mama. Maisha yakanilea mikononi mwa watu wengine, nikikuwa na maswali mengi moyoni. Baadaye kifo kikamchukua bibi yangu Stella Gumbo, mwanamke wa Kitanga na Kimaasai aliyekuwa na upendo ulioathiri na ulio na mithiri ya theluji ya mlima Kilimanjaro. Mwanamke mwenye moyo mkubwa aliyenilea kwa upendo usio na masharti, aliyenifundisha kumwomba Mungu na kunipa malezi ya kweli. Nilipoteza nguzo yangu nikiwa na miaka 13 peke yake. Iliniumiza zaidi kwa sababu nilihisi bado nilihitaji sana mikono yake, sauti yake na maombi yake. Kifo hakikuishia hapo, kikamchukua pia mama yangu mkubwa, anko zangu na baadaye watu waliokuwa karibu sana na moyo wangu. Bosi wangu Ruge Mutahaba, lakini pia my daddy, my everything. Nakumbuka kila siku na Gadi na G Habash aliyenileta katika ulimwengu wa umaarufu, naye alitwaliwa na hawa wote ni watu waliokuwa wakinipenda kwa dhati na kuniamini. Kila safari ya kuaga ilinichukua kipande cha moyo wangu. Still you have a father, my Malins, my heartbeat. Love you so much my daddy. Leo nilipowaona ndugu wakilia kwa uchungu baada ya kumpoteza dada wa CCM viti maalumu, moyo wangu ulitetemeka. Nikajiuliza tena, kwa nini tunaondoka duniani na kuacha wale tunaowapenda wakibeba maumivu makubwa namna hii? Kwa muda mrefu sikuwahi kumsamehe mama yangu kwa kuniacha na kuondoka. Niliishi kwa maneno maneno and abuse nyingi sana, but today I made it. Lakini bado naumizwa na kifo chake. Leo namshukuru Mungu kwa neema ya kumuona katika ndoto, akinilinda, akinipenda, akinipa faraja. Upendo ule niliouona ndotoni hunikumbusha kuwa mapenzi ya kweli hayafi, yanaendelea kuishi hata baada ya kifo. Moyo wangu una majeraha, lakini pia una imani. Najua Mungu anajua sababu ya kila kitu, nami natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki zake huyu dada. Mungu awapumzishe kwa amani wote waliotangulia mbele ya haki. Amen. Lakini mtazamaji, baada ya ujumbe huo mzito wa mwanadada Diva Mange kufuatia hiki ambacho amekiandika bidada Diva kwa ajili ya kifo cha mbunge wa viti maalum Halima Iddi Nassoro ambacho kimegusa watu wengi, Mange anamvaa Diva na kuonyesha kama hajapendezwa na alichoandika. Na kwa mujibu wa Mange amedai kwamba sio Halima tu peke yake, hata yeye atakufa kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Ukifanya mabaya lazima malipo yake yawe kwa ubaya. Kaa kwa kutulia wewe mgumba wa taifa, zamu yako itafika. Hiyo ni kauli ya mwanadada Mange kwa Diva mara tu baada ya kuonyesha kuumizwa na kifo cha mbunge wa viti maalum Halima Iddi Nassoro. Na itakumbukwa kauli za Mange zinatokana na yale ambayo yalitokea nchini na amekuwa akichochea vurugu. Kwa hiyo baada ya kuona kashindwa kuchochea watu, sasa kahamishia hasira zake kwa yeyote yule ambaye atakuwa anaiunga mkono serikali iliyoko madarakani. Basi lazima mtu huyo ataingia katika mikono ya mwanadada Mange Kimambi. Lakini kwa mujibu wa wadau wanadai kwamba Mange anajisumbua tu kushindana na dola kwa sababu hakuna atakayeweza kushinda. Hakuna anayeweza kushinda dola, na ni bora angerudi tu kwenye udaku akaendelea na mambo yake na kuacha masuala mazima ya siasa. Hizi ni kauli za wadau ambazo tunaziangazia wakimkosoa mwanadada Mange Kimambi. Sasa nini maoni yako pengine mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia? Unaweza kuandika maoni yako kwenye comment section kufuatia kauli ya Diva ya Wasafi. Wewe imekugusa vipi? Lakini pia Mange alivyomvaa, wewe umechukulia hili kwa namna gani? Mimi ni Official Rose D, mtazamaji. Uwe na wakati mwema. Update ni nyingi sana na tuendelee kukusogezea kila wakati. Bye bye.